Nayo furaha kuambia tumekutana na mgeni Kamishna Milda kutoka Malawi. Yeye kurugenzi, kamisheni yake ni sawa sana ya kwangu. Na nimekuja kutembea kwa ajili ya kuona, kujifunza, lakini tunabadilishana uzoefu katika nchi ya Tanzania na Malawi.
Hey. Africa unite. Africa unite, yeah.
Maafisa waandamizi kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza Malawi wako kwenye ziara ya kikazi hapa nchini kwa lengo la kupata uzoefu na kujifunza namna ambavyo Jeshi la Magereza Tanzania huendesha shughuli zake za kila siku. Maafisa hao ambao ni Kamishna wa Magereza Milda Salilika na Naibu Kamishna wa Magereza Chuki Zikolidaya, kwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2024 wamepata fursa ya kutembelea ofisi za magereza mkoa wa Dar es Salaam, Gereza Kuu Ukonga, kiwanda cha samani na kuhitimisha gereza Segerea. Katika ofisi ya magereza mkoa wa Dar es Salaam, wageni hao wamepokelewa na naibu kamishna wa magereza Justin Kaziulaya ambaye ni miongoni mwa maafisa waandamizi waliotoka makao makuu jijini Dodoma kwa ajili ya kupokea ugeni huu. Akawa na maelezo machache kama ifuatavyo.
Let me say that our tour is not stressed.
Hebu niseme ziara yetu sio ya msongo wa mawazo, hivyo kuwa huru, ongea, chunguza, badilishana mawazo. Hivyo ziara hii ni ya kirafiki, tuwe na ziara huru na hivyo tuone tutakavyohitimisha kwa siku ya leo. Asante. Hivyo niwakabidhi kwenu mkuu wa magereza ya Dar es Salaam atakayetuongoza katika ziara hii, hatutakuwa mbali.
The way he has arranged his tour, and we will not be far.
Kituo cha pili ikawa ni gereza kuu Ukonga, ambapo kiongozi wa msafara CP Salilika akapokea ripoti kutoka kwa mkuu wa gereza hilo ACP Juma Mwaibako.
Activities. Ukonga Central Prison has two satellite camps, namely Mvuti and Kimbiji, which are located in the outskirts of Dar es Salaam city, whereby some few inmates are involved in short-term rehabilitation activities such as farming, livestock, bricklaying, and horticulture.
Gereza Kuu Ukonga lina kambi mbili za Mvuti na Kimbiji zilizoko jijini Dar es Salaam, ambapo wafungwa wachache hujihusisha na shughuli za urekebu wa muda mfupi kama vile kilimo, ufugaji, kutengeneza matofali, huku shughuli zote hizi zikifanyika katika njia ya kisasa.
But all these short programs are done in a modern way. As regard to Tanzania Prisons' core functions of safe custody and rehabilitation as broad term of change of behavior and imparting knowledge, technical and vocational skills to inmates.
Kuhusu kazi ya msingi kwa magereza ya Tanzania ambayo ni kutoa hifadhi salama na kurekebisha wafungwa ili kubadilisha tabia, kutoa maarifa, ufundi na ujuzi.
Rehabilitation programs have been facilitated by availability of vocational infrastructure, and for this purpose we have Ukonga Prison Industry, which is within the prison setting.
Programu za urekebishaji huendeshwa kupitia miundombinu ya ufundi, na kwa dhumuni hili tuna kiwanda cha Ukonga ndani ya gereza.
You go to see it, madam.
Kiwanda cha Ukonga ilikuwa ni kituo cha tatu ambacho wageni walipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa kiwanda hicho SSP Edgar Kalumna Kaiza, kisha wakagua maeneo mbalimbali.
Ukonga industry is as old as the prison itself.
Kiwanda cha Ukonga ni cha zamani.
The industrial wing was established with an objective of rehabilitating all long-term convicted prisoners who are not allowed by the law and for the security matters to engage with duties outside the prison, but only indoor works by giving them trade skills which may enable them to get employed or self-employed after serving their sentences.
Kiwanda hiki kilianzishwa kwa lengo la kurekebisha wafungwa wenye vifungo virefu ambao kimsingi hawaruhusiwi kisheria kufanya kazi za nje ya gereza kwa sababu za kiusalama, lakini shughuli wanazopewa kwa kupitia ujuzi zitawasaidia kuajiriwa au kujiajiri mara watakapokuwa wamemaliza vifungo vyao. Gereza Segerea ikiwa ni kituo cha mwisho kutembelewa na wageni, kamishna wa magereza anayesimamia sheria na uendeshaji wa magereza Nicodemus Tenga, ambaye kimsingi ndiye msimamizi mkuu wa ugeni huo, akawakaribisha.
Nayo furaha kuambia tumekutana na mgeni Kamishna Milda kutoka Malawi. Yeye kurugenzi, kamisheni yake ni sawa sana ya kwangu. Na nimekuja kutembea kwa ajili ya kuona, kujifunza, lakini tunabadilishana uzoefu katika nchi ya Tanzania na Malawi. Madam Commissioner, as you have been told before, we have this tailoring section, and this one is for female.
and is for rehab purpose and not for commercial,
Bi Kamishna, kama ulivyotambulishwa hapo awali, na hii ni sehemu ya wanawake na ipo kwa lengo maalum, sio kwa biashara, kwa sababu wote hufundishwa shughuli hizi.
because all of them, they were blind of doing this, so they have been taught this. So this is our initiative to
Kwa ujuzi huu, jitihada zetu ni kuwafanya wajihusishe na shughuli hizi.
take them through this entrepreneurial, because as you know, most
Kama tujuavyo, watu wengi hujihusisha na hizi, na hii ni mojawapo ya shughuli za kuwasaidia.
they blind of entrepreneur. For our thinking, we think this is
Hebu nikukaribishe utoe neno kwa wafungwa.
the one of their activity. They have a lot of activity, gardening, whatever. But for this matter, this is the one of the activity. So you are welcome to say hello to our fellow.
Katika eneo hilo hilo, CP Selelika akatoa neno kwa wafungwa, huku nao wafungwa wakiombea sala ugeni huo.
Hamjambo. I'm happy to see you ladies. You have brighter faces, despite that you are going.
Ninayo furaha kuwaona nyinyi akina mama mnazo nyuso zenye furaha, ingawa mko kwenye changamoto.
I know it's painful because you have left families out there.
Najua inauma kwa sababu mmeacha familia zenu nje, lakini kwa neema ya Mungu ipo siku mtaachiliwa huru na kukutana nazo.
But by the grace of God, you one time go back and meet them. What you need to have is that true faith in the Almighty God, because He's the one who created the heaven and earth and us all.
Hivyo ni kumtumainia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiye aliyeumba mbingu na nchi na yote.
I wish you all the best.
Nawatakia siku njema.
Keep up that jovial, being happy always.
Fanya kazi kama ni furaha, furahi mara zote, lakini msisahau kuomba muda wote.
Yeah, but don't forget to pray all the time.
Asante sana.
Thank you so much.
Sante Baba, maana umesema katika Warumi 13 mstari wa kwanza, kila mtu na itii mamlaka, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwako. Na umesema hata iliyopo umetuamuru Baba tuweze kuitii. Sante Mungu wa mbinguni, maana watumishi wako wamesimama mbele yetu. Hakika Baba tunakuona wewe kwa niaba yao, maana kila mamlaka inatoka kwako katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya mama yetu ambaye ametoka Malawi. Tunarudisha sifa na utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi, maana kuwepo kwetu ndio tumepata neema ya kukutana naye, na hakika kuna sababu mbele ya macho yako na mbele ya kiti chako cha enzi, maana hakuna jambo lisilo na sababu katika maisha ya mtu.
Mwisho wa mafunzo, neno la shukrani likatoka kwa mgeni CP Selelika na kwa mwenyeji Sakaplipina.
Good afternoon, officers. Good afternoon, madam. The commissioner. Of course, you bear with me, I've forgotten the names, as long as I know that he's a commissioner, my boss. The deputy commissioner, the RPO, and the rest of the staff. The deputy commissioner of prisons, Dziko Lidaya, and myself, we are delighted for being with you the whole day. You didn't tire. You have been with us throughout the day. That's what prison officers are all about, because this is a core function that we are supposed to work 24/7.
Habari za jioni maafisa, ninayo heshima, mliniambia majina yenu ila nimesahau.
As human beings, yeah, at times we get tired, but you have shown the spirit of being true officers.
Naibu kamishna na RPO na maafisa wengine waliobaki. Naibu kamishna wa magereza, tunayo furaha kuwa na nyinyi kwa siku nzima.
I'm delighted for that. My boss here, I would like to thank you so much that you took your time.
Hatukuchoka, mmekuwa nasi siku nzima, na hii ndiyo maafisa magereza mnatakiwa kuwa, kwa sababu hii ni kazi ya msingi kwetu, kwamba tunatakiwa kufanya kazi masaa 24.
We heard that you are somewhere, but you felt that let me rush and greet the Malawian people who are also part and parcel of Tanzania as well.
Kama binadamu, kuna nyakati nyingine unachoka, lakini unatakiwa uonyeshe moyo wa kuwa afisa wa kweli.
We are, only that language shouldn't bar us from being related. We are related at the end of the day.
Nafurahia hilo. Mkuu wangu, ningependa kukushukuru sana kwamba umechukua muda wako.
We have gone through all the facilities that you have taken us. We are so thankful. We have learned a lot as a prison.
Tumesikia kwamba tuna maombi, hivyo hebu nifupishe kwa kuleta salamu za watu wa Malawi ambao pia ni sehemu ya Tanzania.
We are transitioning, but it will not take pre-day. Just like they said the proverb that says Rome wasn't built a day.
Tuko hapa, lugha isitutenganishe, tuna mahusiano.
Even prison Malawi will take time to reach where you are as of now.
Tumepita maeneo yote ambayo mmetupeleka, tumejifunza mengi.
It is my hope that you, sir,
Kama magereza ya Malawi, tutachukua muda kufika hapa mlipo.
through your office and through the overall boss, that next time you also take that benchmarking visit, at least you can advise us where we are wrong, because we all learn from mistakes.
Ni matumaini yangu afande, kupitia ofisi yako, wakati mwingine tutafanya ziara nyingine ili angalau mtushauri wapi tunakosea, kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa, na huwezi jua, yamkini muda ujao tutakuwa kama nyinyi.
And you never know, maybe in a blink of an eye, you find that we are at par with you.
Kwa maelezo haya mafupi, hebu niwashukuru tena na safari iendelee, kwa sababu tumeianza na tunatakiwa kuimba wimbo mmoja, kwa sababu patakuwepo mawasilisho.
With these few remarks, let me thank you once again. As the journey continues, because we have just started and we are yet to be seeing each other in one or another, because there will be sessions that people will need to present.
Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki nyote. Endelea kufanya kazi kwa bidii na kwa uadilifu.
We may end up seeing one or two faces here.
Asante sana.
I thank you so much for listening. May God Almighty bless you all, and He keep that high spirit in you to keep on working, more especially diligently and with integrity.
Mm.
With this, thank you so much. Thank you very much.
Asante Afande Milda, Afande Tenga, Afande Kazi Ulaya. Tunayo shukurani kwa ajili ya ziara ya mafunzo. Tumefurahi sana kwa yale ambayo tumeshiriki nanyi. Tumepata uzoefu mwingi kutoka kwenu. Wakati mwingine tumetambua namna mlivyo wafariji wafungwa wetu. Wamejihisi vizuri kumwona mama, hasa wafungwa wa kike. Wamefurahi sana kuwaona. Asante sana. Ratiba yetu imeishia hapo hadi kesho. Asante sana. Ziara hiyo ya mafunzo inatarajia kuendelea kesho tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Hey. Africa unite. Africa unite, yeah. Africa unite. 'Cause we're moving right out of Babylon and we're going to our father's land. Yeah. How good and how pleasant